Tanasha na Diamond wameahidi kuyaweka mahaba yao private kwa muda, lakini haimaanishi kuwa wamenyamaza kuwajibu haters. Mrembo huyo wa Kenya ametumia Insta stories kuwachana wanaolitabiria anguko la mapema penzi lao. Ameandika, "Hii ni mara ya mwisho nitawajibu nyie wakosoaji wenye chuki. Mara ya mwisho. Yote namshukuru Mungu na karibia kuishi maisha yangu yaliyosalia na mtu wa pekee kuwahi kukutana naye, yule ambaye ananitendea kama malkia. Wakati mwingine hadi najiuliza kama hata namstahili." Ameongeza, comments zenu za utaachwa, ni kicheche, hili na lile haziniathiri sababu hamumjui kama ninavyomjua mimi. Na wale wanaodhani hawana lolote walijualo, niambieni ni mwanaume gani single kwenye sayari hii asiyependa wanawake? Wajinga wenye wivu wajinyonge. Sitaongelea tena ujinga huu, watajua hawajui. Katika hatua nyingine, Diamond huenda ameshindwa kutunza nadhiri waliojiwekea ya kuliweka penzi lao private. Ameweka picha ya mpenzi wake kwenye Insta stories na kuandika, basi jeuri ya uprivate ninayo Mswahili mie, tupo tunadamshia slipway now na mafoto kama yote. Swali kwako mwana SNS, unadhani uhusiano wa Diamond na Tanasha utadumu? Tupia komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.